Kwa hivyo jambo la pili hilo. Jambo la tatu, wa ya'lamu ma fil arham, maudhui hiyo ya'lamu ma fil arham, na anajua yale yaliyokuwemo katika matumbo ya uzazi. Ya'lamu ma fil arham. Miaka iliyopita hivi karibuni, wanasayansi wakajiona wamepiga hatua kubwa katika sayansi, wakasema waliosema kwamba sasa kwa Mwenyezi Mungu ya'lamu ma fil arham, binadamu sasa hivi kwa sana alizotengeneza na kuziunda anajua ma fil arham, anajua kama mtoto atakuwa mwanamume atakuwa mwanamke, au sio? Maana siku hizi kuna masona na ma 4D na ma 6D na sijui gani na maskena na nini, haya zana chungu zima za kuweza ni kusikia hata beats za mtoto anapopiga, wakasema kwamba kuna malformation, mtoto hatakuwa sawa sawa, mtoto atakuwa hivi, mgonjwa kadha kadha. Wanasema mengi kwa sababu nini? Vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu amejalia kwamba nini aweze lao kuwa na information kidogo habari za kilichokuwa tumboni, lakini litabakia aljanin, ilmu aljanin, ilmu iliyofichika. Neno janin ndio uzazi, ilmu aljanin ndio embryology, embryology wanasema ilmu aljanin. Na janna janna janna, falamma janna alaihim al-layl, ilipoingia kiza cha usiku, min aljinnati wannas. Jinna ni jini, ni kiumbe kilichofichika hakionekani, na junna ni kujificha wewe kwenye ngao. Junna ni ngao, junna ni ngao, wasaumu junna ni ngao yako kufanya usifanye maasi. Kwa hivyo junna ngao, kujificha wewe. Jinna jini, kiumbe kilichofichika. Janna laili, imeingia kiza usiku, unaona. Na alafu nini janna, bustani, kwa sababu ukijaa miti unakuwa kiza, wanyama wanaweza kujificha. Kwanza mtu akaa ndani ya bustani, jinsi kwa miti ilivyokuwa mingi, wakanini akaa haonani. Kwa hivyo neno hili ikaitwa Waarabu siku zote miaka yote wakiita ilmu aljanin, embryology, kujua mambo ya uzazi. Jini kwa sababu ilmu isiyojulikana. Walipoanza kujua na zana zao walizotengeneza, wakasema tushajua ma fil arham, kuna mtoto wa kiume wa kike, mtoto nalo kuambia kama ma fil arham ndio kwa mtoto wa kiume wa kike. Taibu hapo kabla hajaumbika tumboni ulijua kama baada ya mwezi atashika mimba mwanamke? Ulikuwa na elimu hiyo? Kwa hivyo bado ilikuwa fil ghaib. Ilipokuja aka mtoto akaanza kuumbika, imeshakuwa fi ilmu shahada. Ikiwa shahada kuona kwa jicho au kuona kwa skena au kwa chochote, pia katika ilmu shahada, kwa sababu mtoto tayari kishaumbika. Lakini kabla hapo haijawa hivyo. Hilo moja. La pili, ikiwa anasema man fil arham, aliyekuwemo tumboni, man kwa ajili ya binadamu ikiwa dhakar, lakini ma tufidu al-umuma, comprehensive, kila kitu kilikuwa ndani. Ma si zaidi kwa mwanamume mwanamke tu, mambo mengi sana yanakwenda katika nini, katika ma. Na utaona kwamba siha ya mtoto, ugonjwa wa mtoto, kuoa, umri wake, amali zake, mrefu, mfupi, mweupe, mwekundu, atakuwa na watoto ngapi, nguvu zake, kila kitu chake, uzito wake, au sio, amali zake, atakuwa mtu wa peponi, mtu wa motoni, hayo yote unajua binadamu. Kwa hivyo wacha na alafu nalo kwambia akisema fi rahim, katika tumbo la moja. Hao binadamu gani anajua watu wote, arham zote zilizoko duniani anajua wote, ma fi arham zote anajua binadamu. Kwa hivyo itabaki hivyo katika ilmu ghaib. Wacha hii unalo kwambia binadamu peke yake, wanyama na wote wanaingia katika arham. Kwa hiyo bado mjinga binadamu. Iwache vile vile katika ilmu ghaib, mambo tano ndio mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Kwa hivyo utaona kwamba ya'lamu ma fil arham, binadamu kajaribu kufahamu, lakini achukue hiyo ilmu aliyopewa, awache hivyo hivyo ilmu yake ndogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Mtoto atakuwa mzuri, atakuwa anapendeza, anakuwa jicho lake kama nani, akiwa mtoto mzuri mbovu, upungufu wake, ukamilifu wake, namna atakavyoumbwa, kila kitu. Naam. Kwa hivyo ilmu alhadith, ilmu ya sasa hawezi kujua isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anataka ajue. Na kweli siku hizi wanapiga hatua, wamekwenda kufanya watoto wa test tube babies, artificial insemination wanafanya alistinaa, wanasema nini, talqih alistinai, watoto wanajaribu kuwaumba nje ya nini, lakini wamechukua yale ile asili kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kajalia mtoto hawezi kuwa ila kwa maji ya mwanamke na maji ya mwanamume, lakini atabakia pale pale kwamba hawezi kusema chochote kuhusu ya mtoto kabla hajawa kuwa ni binadamu. Kwa hivyo ilipokuwa tumbo tupu, binadamu alikuwa hajui kitu, alikuwa hajui kitu, hajaweza kuwa hiyo ilmu ghaib ilipokuwa kabla kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kabla Mwenyezi Mungu hajaumba ulimwengu Alikuwa Mwenyezi Mungu zamani kisha nini? Kisha andika kila kitu, au sio? Inna Allaha qaddara maqadir, Mwenyezi Mungu amekadiria maqadir al-khalaik, ya viumbe wote, kabla an yakhluqa as-samawati wal ardh, kabla hatajaumba mbingu na ardhi. Ameandika kataba Allahu al-maqadir kabla nini? Kabla hajaumba mbingu na ardhi bi 50,000 sana, kwa miaka 50,000 kama ilivyokuja katika hadithi. Wa arshuhu wa kana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa katika maji. Na aya pia imetaja katika sura Yunus, wa kana arshuhu ala alma. Na hadithi nyingine inasema nini? Awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, alipoumba mwanzo kalamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqala aktub, akasema andika kalamu. Faqala ma aktub, niandike nini? Qala aktub alqadar, andika qadar ya kila kitu. An tu'mina bilqadar khairi wa sharri, sio? Aktub alqadar, fakataba ma kan wa ma huwa kain ila alabad, akaandika yaliyokuwepo na atakayokuwa mpaka milele daima. Kwa hivyo hii ilmu alghaib kwa Mwenyezi Mungu anajua kabla. Huyo binadamu anaambiwa hal ata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, haijapitikia binadamu alikuwa rais, alikuwa milionea, alikuwa profesa, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa dokta, alikuwa nani, alikuwa nani, haya wote hawa haijawa wakati alikuwa hajulikani kabisa. Shay'an madhkur, hajawa kitu wenye kutajwa. Alipokuwa mwanafunzi hatajua kama huyo atakuwa dokta, alipokuwa mwanafunzi hajua kama huyo atakuwa multimillionaire duniani, watano katika ulimwengu mzima. Na anajua. Nenda nyuma miaka 60 nyuma, ndio kwanza alikuwa mtoto anacheza barabarani. Kabla nenda miaka 50 ndio kwanza anasoma primary school, ndio kwanza kamaliza secondary, ndio kwanza kachukua degree, ndio kwanza anaanza kaza kazi tena, kafukuzwa kazi ngapi, alafu tena akaanza biashara, ndio akafika alipofika. Au hatujua alipofika tajiri tena, kila mmoja anamjua. Ala, leo unamjua, miaka 30 ulikuwa unamjua, miaka 50 ulikuwa tumboni mamake ulikuwa unamjua, kabla hajazaliwa unamjua, kabla mamake hajaolewa unamjua, kabla mamake hajazaliwa unamjua. Hal ata al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Haya, tafuta ilmu ghaib kama kweli unataka kushindana na Mwenyezi Mungu, abadan. Mwenyezi Mungu ana ilmu al-ghaib shamil subhanahu wa ta'ala. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidhu al-arham. Mwenyezi Mungu anajua kila mwanamke, kila jike anapobeba mimba, anachobeba, na anajua kitu gani matumbo ya uzazi yanayopunguza kutokana na ikiwa mimba au kutokana na jambo lolote. Naam. Wa ya'lamu ma fil arham. Nafikiri natosha kwa maudhui hii, eh? Alafu tunakwenda nini? Wama tadri nafsun ya'lamu ma fi arham wama tadri nafsun bimadha taksibu ghada, wala nafsi haijui kesho itachuma nini. Labda sasa mimi mshahara wangu najua kila mwezi napata 300,000, 400,000, sasa nishajua. Hala, basi hiyo ndio kasbi yako, unajua hiyo tu. Kesho kafukuzwa kazi hiyo hiyo, kesho watafuta kazi nyingine ukapata mshahara double, badala ya 400,000 ukapata 700,000. Unajua riziki yako. Na nalo kwambia ghada lazima iwe kesho, mwakani inaweza kuwa ghada, mpaka kuanzia dakika hii, dakika moja baadaye mpaka kufa kwako imeshakuwa ghada. Kwani si kinyozi anaandika anataka kunyoa kesho, kesho anakuja siku ya pili yake, baba nataka kunyoa kesho. Jana nimeona amesema amekuja leo ndio, lakini kesho inabakia kesho mpaka kufa kwake, mtu hatomnyoa mtu bure. Au sivyo bwana? Kukopa kesho. Ah, basi kesho tutakuja kukopa. Yaani ndio usije ndio ufahamu tena. Jana hii haihusu katika maudhu, lakini jana nimerushiwa kitu katika kibango kidogo, wa alaikumus salam. Na huko ana simu leo kitaka kuniuliza salamu alaikum, shakujibu kwa karatasi, sina time ya kuzungumza na wewe, niko kwenye simu yangu, alaikum salam. Sasa ndio hivyo, ubao ukiandika unasema mambo mengi, eh? Kukopa kesho sijui nini, eh? Subhanallah, tuje maudhu haihusu, lakini wacha tu tujifurahishe kidogo. Subhanallah. Kwa hivyo ma tadri wala ma tadri nafsun madha taksibu ghada, Hawezi kujua kesho yake atapata nini. Wangapi wanaanza kazi mishahara midogo midogo, anachupa papa, anapata promotion, anakwenda papa mpaka anafikia cheo kikubwa, mshahara mkubwa, anapelekwa transfer katika kazi nyingine, mambo mengi yanatokezea. Tunasema sisi bwana, oa bwana, usione dhiki, mshahara wako mdogo, Mwenyezi Mungu anafungua riski, kila mmoja anakuja riski yake. Au hatusemi? Na kweli mtu anaoa, baada ya muda mambo yanatengenea, yanakuwa mazuri, au sio? Binadamu mtazame wewe, sio ah, maskini kwa mshahara huu utamtosha, anaweza kuishi maisha yake mpaka la, wallahi. Njoo mtazame baada ya miaka 5 hali gani? Njoo mtazame baada ya miaka 10 hali gani? Na yote hayamo katika hisabu yake, yote Mwenyezi Mungu. Na mtu ananunua mali anakwenda kufanya biashara, kumbe atukiza kwamba kapiga hasara. Mwenyewe anaweka hii hapa nitapata faida milioni kadha hapa, anakuja pengine bado wengine bidi agawe mali, mali inaharibika, mali inaibiwa, mali bei ghafla imeshuka, mambo mengi yanatokezea, au sio? Ma tadri nafsu madha taksibu ghada. Halafu kasbu sio bali tu pesa, kasbi katika mambo ya khairat, mambo nini, au sio? Na kasbi pia katika nini, katika dunia utachokichuma duniani na utachokichuma akhera pia kwa ajili ya pepo yako, au sio? Unajua wewe utachuma nini eh? Subhanallah. Kwa hivyo bado inabakia katika ilmu ghaib. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Shekhe mmoja alikuja Abu Dhabi akamfanya lecture zake, na baada ya kumaliza akaenda msikiti mkubwa Masjid Sheikh Khalifa, akaingia akakaribisha, sali wewe leo bwana shekhe wa mimi nikisikiza khutba yake sitaki kuondoka, jinsi alivyokuwa fasaha ya lugha alikuwa akisema. Huyu bwana akaingia kasali isha ilikuwa na kuja kusali kwake akaisoma aya hii, akatoa salamu, akaaga watu kwamba usiku saa 5 saa 6 ndege yake inaruka. Kwa hivyo baada ya kumaliza isha na kusoma ile, ndio mwenye kajibashiria katika ndege akafariki. Watu wakasema, siku ya pili yake tunakaa tunazungumza, unajua kama Sheikh Abu Saud alikuwa kwa hapa jana akahutubu kadha kadha, akasoma aya kadha bwana. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anambashiria jambo alkhair kama hawa, insha Allah nahsabu kadhalika, hata kuwapa watu indhari kwamba tazameni nimekusomeni nini, na tazama Mwenyezi Mungu amenifanya nini mimi na amenipokea. Na nikisema maneno haya nakumbuka sahibi Yasini pia aliopigwa mawe, ambia leti Mwenyezi Mungu akafahamisha watu vipi namna gani Mwenyezi Mungu alivyonirehemu akanitia peponi subhanahu wa ta'ala na kunikirimu waja'alni minal mukramin. Subhanallah. Kwa hivyo wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hajasema bi ayi wakti, hajataja zaman, kataja makan, pahala, katika ardhi gani. Wangapi wanazaliwa mpaka karibu na kufa kwao, anakuja akaumwa, akaenda kucheki hospitali, la msafirisheni za haraka, watoto mbio wakakusanya mapesa wakampakia katika ndege wakampeleka India, anaitwa ajili ya matibabu. Hiyo India yenyewe hajawahi kuona wala hajawahi kuisikia. Anaondoka hapa hana fahamu, anakwenda kwa ajili ya kufa tu kule, analetwa maiti au pengine anazikwa huko huko, hatokezei hayo, dakika ya mwisho akafa. Kwa hiyo binadamu hata nafsi bi ardhi tamut, tunakwenda tunahangaika, hata ubakie na si lazima ardhi kwamba nchi hiyo ardhi yako wewe umekuwa matuti na taabani, nyumba yako umeinunua mwenyewe na watoto wako umewalea mpaka nao sasa wanakulea na wewe uko kitandani, wakikupeleka chooni, wakikurejesha. Watoto wameshafanya kazi nzuri, wanapata pesa, wamenunua, nataka vila bwana, ondoka Chukwani, ondoka wapi Kibweni, au sio bwana? Wanahama na mzee wanambeba, wanampeleka kule, anaenda kufa katika ardhi yao kule, si ardhi ya raha leo au wapi alikuwa, si ndio wanavyotokezea? Binadamu anajua wallahi, dakika ya mwisho kabla ya kufa kwa masaa tu anaweza akapelekwa pahali pengine akafa, akachukuliwa njiani akafa. Na wangapi wanaokufa katika plane crash, ndege zinalipuka, wanaozama baharini, wanaokufa na accident ya gari, wanaokufa kwa madawa, katika mambo chungu zima, wanaoliwa na wanyama, au sivyo? Binadamu hawezi kujua. Tadri nafsi bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu mwenye ilmu ya kila kitu na mwenye habari za kila kitu, ana ujuzi wa kila kitu. Inatosha kwa leo. Hadha wallahu aalam. Kuna mengi ya kusema, lakini kwa leo sitaki kuongeza tena, maana naona darasa imefikia wakati wake wa mwisho. Hadha wallahu aalam. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina, shifaa sudurina, dhahaba hammina ghammina.
اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا لا حجة علينا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما، زدنا تقى، زدنا رشدا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة والقبول. اللهم أمتنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. أمتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا.